Mazingira sahihi na kwa muda sahihi, utajikuta tu vitu unavyovifanya vinakuwa sahihi. Tunaelewana jamani? Kwa ni vizuri kuhakikisha unapokuwa una matamanio fulani ambayo unayataka. Tunajifunza kuhusu kuwa na desires, understand your desire. Elewa matamanio yako ni nini, nini ambacho unakitamani kitokee kwenye maisha yako, sawa? Nini ambacho ni shauku ya moyo wako. Kila mtu ana vitu ambavyo anatamani vitokee. Kwa hiyo unapokuwa umejiposition kwenye mazingira sahihi, unapokuwa umejiweka kwenye mazingira ambayo ni sahihi, lakini sasa ukakutana pia na watu ambao ni sahihi kwa wakati sahihi, huwa inakusaidia vitu ambavyo unakuwa unavifanya siku zote lazima vitakuwa sahihi. Kuna watu ambao wanaishi na watu ambao unaweza ukafanya kitu ambacho sio sahihi na watu wakakusifia kwamba umefanya vizuri. Hao sio watu ambao wanaweza kusaidia ukafika mbali. Na mara nyingi wanasema rafiki mzuri ni rafiki ambaye sio kila kitu unachokifanya atakisupport. Rafiki mzuri ni yule ambaye ukikosea anakwambia kweli, bwana, hapa jamaa umezingua. Sasa ukiwa na watu ambao unajikuta unakosea na wanakushauri kwamba umefanya kitu kizuri, uwe una uhakika kwamba hawa watu hawakusaidii wewe kumeet your desires. Jamani, tunaelewana hapo? Yes. Lakini pia kitu cha kuelewa ni kwamba, unapoharibikiwa wewe hauharibikiwi peke yako. Sawa? Umewahi kujikuta kuna wakati unakuwa una stress kiasi ambacho mpaka watu walio karibu na wewe na wenyewe ni kama wanaanza kuwa stressed. Yaani mtu mmoja anapokuwa na stress anaweza akawakosesha raha pia hata watu ambao karibu na yeye. Unapoharibikiwa wewe hauharibikiwi peke yako. Kama una familia, unatakiwa kuhakikisha unaelewa kwamba familia inakutegemea wewe, labda una mtoto, una mume au ni mwanaume una mke, sawa? Unapoharibikiwa kwenye sehemu moja au sehemu nyingine ya maisha, hauharibikiwi peke yako. Kuna mtu mwingine ambaye anaharibikiwa. Kuna watu ambao wanatutegemea sisi direct au indirect, si ndio? Kwa mfano leo hii tumekaa hapa tunaelekezana, tunafundishana. Ina maana kama mimi nisingechukua nafasi ya kuyatafuta haya maarifa, ningekuwa nafanya vitu vingine, haya maarifa leo tusingekuwa na nafasi ya kupeana hapo na kupeana, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwa sababu mimi nimeamua kuwekeza muda kwenye kutafuta maarifa, that's why tunakaa hapa tunasikilizana. Mzazi kama ungeharibikiwa, labda kuna kitu unafanya ambacho kwa namna moja au nyingine kinamsapoti mtoto wako, kile kitu kikiharibika, hata mtoto wako naye amefanyaje? Ameharibikiwa. Jamani, tunaelewana hapo? Kwa mfano kuna mzazi mmoja ambaye alikuwa anamsomesha mtoto, anawasomesha watoto wake shule nzuri. Huyu mzazi, the parents has got a lot of money, alikuwa na hela nyingi za kutosha, lakini kosa moja alilofanya, hakumposition mke wake kwenye mazingira ambayo mke wake angekuwa na nafasi ya kusimamia kazi zake hata yeye akiwa hai, akiwa hayupo. Mwisho wa siku huyu baba alikufa ghafla. Alipokufa ghafla, yule mwanamke hajui miradi inaendeshwaje, hajui mume wake alikuwa anafanya nini, kiasi ambacho watoto walikuwa wanasoma shule fulani za gharama, shule nzuri ambazo walikuwa wanapata elimu nzuri. Sasa kwa sababu tu mzazi ameharibikiwa, yale madhara yanakuja na waaffect na watoto. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya unatakiwa kuelewa kwamba una watu nyuma ambao wanaweza wakawa wanakutegemea wewe moja kwa moja au wengine hawakutegemei moja kwa moja. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo ni kitu muhimu cha kuelewa. Mtu mmoja anaitwa George Washington. Huyu jamaa alizaliwa miaka ile ya utumwa, na wakati amezaliwa kwenye hiyo familia, yeye pamoja na mama yake walikuwa wamekaa nyumbani wakati huo baba yao ametoka. Wakaja kipindi hicho watumwa walikuwa wanakuja tu nyumbani, watu wanabebwa wanapelekwa kwenye kazi huko, si ndio? Sasa huyu George Washington pamoja na mama yake walipokutwa nyumbani na wale mapolisi wa miaka hiyo, wakawachukua wakawasafirisha kwenda mkoa mwingine, yani kama huko tuko Mbeya leo hapo unabebwa unapelekwa Tanga huko. Lakini baba yake na George Washington akajaribu kufanya juu chini kuulizia hawa watu wamepita njia gani. Akafuatilia, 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 mwisho wa siku akaja kugundua familia yake, I mean George Washington huyu alikuwa ameachwa sehemu fulani. Umenielewa? Lakini bahati mbaya hakufanikiwa kumpata mke wake. Kwa hiyo mwisho wa siku George Washington akachukuliwa na baba yake akarudishwa kwenye mazingira ambayo walikuwa wanaishi ya kitumwa, wakiwa bado ni watumwa.
Lakini baada ya muda tena baba yake akawa amefariki. Kwa hiyo huyu George Washington akawa amebaki yuko yeye peke yake. Lakini thanks God, I mean, cha kumshukuru Mungu ni kwamba wazazi wake walimlea kwenye misingi mizuri, walimlea kwenye misingi ya kilimo kiasi ambacho huyu George Washington nchi aliyokuwepo walikuwa wanalima pamba tu peke yake, lakini kwa kuwa wazazi wake walimlea kwenye kilimo, na yeye matamanio yake akawa anataka kufanya kilimo kiwe sehemu nzuri ambayo itamsaidia maisha yake kuendelea mbele zaidi. Alichokifanya akawa anashinda tu maabara, anashinda maabara, anashinda maabara, anasoma vitabu na anafanya mixing ya mbegu mbalimbali, anajaribu kuangalia, je, naweza nikazalisha kitu cha tofauti? Mwisho wa siku George Washington akaweza kuzalisha karanga. Huyu alikuwa mtu wa kwanza ambaye aligundua mbegu ya karanga. Kwa mbegu ya karanga ilisaidia nchi ile aliyokuwepo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kilimo kilichokuwepo miaka hiyo ilikuwa ni pamba peke yake. Na mwisho wa siku, kwa kuendelea kukaa maabara kujifunza namna nzuri ya kufanya ile kazi ya kilimo, akajikuta amezalisha vitu vingi zaidi. Tunaelewana hapo? Kiasi ambacho nchi zingine wakawa wanahitaji kupata maarifa ya George Washington, na mpaka leo watu wanajifunza kilimo tunasoma, lakini principles nyingi zinatoka kule ambazo huyu jamaa George Washington ndiye ambaye alizi generate those principles. Sasa kwa nini nimetolea mfano huo? Nimetolea mfano huo kwamba ni vizuri kuelewa wewe unatamani nini kwenye maisha yako, kwa sababu ukishaelewa nini unakitamani ni rahisi zaidi kufikia hatua ambayo unataka nini kufika. Tunaelewana hapo? Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Mithali sura ya 10 mstari wa 4 nasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa. Kila mtu ambaye anatenda kazi kwa mkono mlegevu, kwamba inawezekana kuna kitu fulani unakifanya lakini haukitilii maanani. Ndio? Na sisi lengo letu kubwa la kuwa tunakutana hapa ni kuhakikisha kwamba kitu chochote ambacho unakifanya unahakikisha kile kitu kinaleta matokeo chanya kwenye hatua moja au hatua nyingine. Jamani, tunaelewana hapo? Kwa lengo letu kubwa la kukutana hapa ni kuhakikisha kama unafanya kitu fulani. So Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Biblia haijasema hufa masikini, imesema kwamba huwa masikini. Maana yake huyu mtu bado ana nafasi. Yaani Biblia inasema kwamba huyu mtu huwa masikini. Yaani ukitenda kazi kwa mkono mlegevu huwa masikini. Maana yake umasikini wako utaendelea. Utaendelea, lakini mwisho wa ule umasikini ni pale ambapo utaelewa sasa kwamba inatakiwa niwekeze nguvu yangu kubwa au nielewe, kwa sababu hapa chini anasema lakini mkono wenye bidii hutajirishwa. Kwa hiyo unapowekeza bidii kwenye kile kitu ambacho unakifanya, unaelewana hapo? Unawekeza bidii kwenye chochote ambacho unakifanya, ni rahisi zaidi kufikia kule ambako unataka kufika. Kwa hiyo katika kitu chochote ambacho unakifanya kuna issue tumesema mawazo sahihi, watu sahihi, mazingira sahihi, muda au wakati sahihi na sababu maalum. Ukizielewa hivi vitu vitano, ukivielewa vitakusaidia sasa kwenye sehemu yoyote ya maisha ambayo utakuwa unafanya kitu chochote ambacho utakuwa unakifanya kwenye maisha ya kawaida. Ukiwa na mawazo ambayo ni sahihi kwenye hicho kitu, hicho kitu lazima kitafanyaje? Kitafika mbali. Na kwenye video ambazo zimepita tumeelekezana namna ambavyo ukishakuwa na mawazo sahihi unaweza ukafika hatua fulani. Lakini namna nyingine ambayo ukiwa na watu sahihi wanaweza kukusaidia hawa watu ukafika sehemu fulani, kwa sababu mara nyingi sisi binadamu wote huwa tuna tabia ya kusaidiana kwenye sehemu ambayo tunaona kabisa huyu mtu anaweza akafanya akafit. Kwa hiyo ukishakuwa na watu sahihi ni rahisi sasa hata wale watu kutaja mazingira ambayo ni sahihi. Jamani, tunaelewana hapo? Sasa unaposikia watu huwa wanasema, kuna kale kamsemo amini wanasema, na huu mstari pia ni quotation ya Biblia kwamba wanasema lipo tumaini katika mti uliokatwa, si ndio? Ya kwamba hata ukikatwa utachipuka tena. Nadhani nilizungumza kwenye kipindi fulani tena hapa kwamba unaposikia watu wanasema kwamba lipo tumaini kwenye mti uliokatwa, Kwamba hata ule mti ukikatwa utachipuka tena. Nadharia hii huwa inazungumzwa wakiwa wamebase kwenye kitu kimoja tu ambacho kinausaidia ule mti uweze kuchipuka tena. Mti ili uweze kuchipuka tena, manake ule mti unakuwa una expect mizizi. Mizizi ndiyo inayosaidia mti hata kama umekatwa unaweza ukawa na hatua nyingine ya kuchipuka tena. Mizizi iko mizizi ya aina mbili. Kuna mzizi ambao unaitwa anchoring roots na mwingine unaitwa feeder roots. Huu anchoring roots ni mzizi ambao cha kwanza huwa unaishi muda mrefu, kwa sababu hii ndiyo mizizi ambayo huwa inatunza maji kwenye mti wowote ule. Anchoring roots ni mizizi ambayo huwa inatunza maji kwenye mti. Kwa mfano, ndio maana wanasema mti ambao unakaa muda mrefu sana, kati ya miti ambayo inakaa muda mrefu sana, mbuyu ni kati ya miti ambayo unakaa muda mrefu. Ndio maana mti wa mbuyu unaweza ukakaa sehemu ambayo ina ukame, au unaweza ukafikia hatua ukawa unaonekana kama umekauka kabisa, lakini unapofika msimu wa mvua ule mti huwa unaanza kuchipusha. Kwa nini? Zile anchoring roots huwa zinatunza maji. Sasa kuna roots zingine, mizizi mingine ambayo inaitwa feeder roots. Feeder roots ni mizizi ambayo huwa inasaidia mti yenyewe, kazi yake ndio inachukua maji kutoka kwenye ardhi, sasa inapeleka maji kwenye huu feeder roots, I mean huu anchoring roots. Unaelewana hapo? Kwa ule mzizi unaitwa feeder roots huwa unanyonya maji, unafyonza maji kupeleka kwenye anchoring roots. Anchoring roots unatunza maji kwa nyakati ambazo mti utakuwa unahitaji maji, nyakati kwa mfano nyakati za ukame. Kwa anchoring roots huwa ina provide, inatoa maji kidogo kidogo kwenye yale matawi ili mti ufanyaje, uendelee kustawi. Sasa feeder roots, huu mzizi ambao huwa unachukua maji kutoka kwenye udongo, hii mizizi ni kama seli za binadamu, huwa zinakufa kwa haraka. Lakini anchoring roots, ule mti amini mzizi ambao unapokea maji kutoka kwenye feeder roots, unapopokea yale maji huwa unarudisha tena maji, unazalisha feeder roots nyingi. Yaani kama ambavyo seli ya mwanadamu ukijikata hapa, wanasema huwa ni seli zaidi ya 1000 zinakufa, lakini huwa zinazalishwa seli nyingi zaidi ya zile ambazo zimefanya zimekufa. Sasa wanaposema lipo tumaini kwenye mti uliokatwa, kwamba hata ukikatwa utachanua tena, tumaini la mti wowote ule upo kwenye mizizi. Sawa? Kwa hata mwanadamu naye anafananishwa na mti uliokatwa, kwamba kuna wakati hata ukikatwa una uwezo wa kuchanua tena. Sasa uwezo wa kuchanua tena unategemea wewe umewekeza nini kwenye mizizi. Sisi tunaelewana? Wanasema ukipata changamoto yoyote, kuna wakati shilingi 10,000 au 100,000 inaweza ikaonekana ni hela ambayo ilikuwa kwenye maani, ilikuwa ni hela ambayo ni matumizi yako ya kila siku, yani kuipata inakuwa ni kawaida, lakini umewahi kufikia kipindi ambacho umeingia kwenye changamoto fulani ambayo 100,000 kuipata huwa inakuwa ni shida sana. Yaani kuna kipindi unaweza ukajikuta umeingia kwenye scenario ambayo 10,000 tu ya kula unaikosa, lakini haimaanishi kwamba umekuwa maskini. Ah, no, no, no. Yaani inatokeaga, na mara nyingi ukiwa una shida unaweza ukampigia mtu ambaye ulikuwa unategemea angekusaidia 10,000 na yule mtu anakwambia, "Bwana, mimi sina hela." Hii huwa inawakuta watu wengi kwa sababu hatujatengeneza mizizi, na watu wengi mizizi yetu inakuwa ni ile feeder roots, mizizi ambayo inatafuta inaleta kwenye anchoring roots, lakini tunakuwa hatuna uwezo wa kuhakikisha tunazaa mizizi mingi. Kwa hata maisha ya mwanadamu yoyote lazima uhakikishe unawekeza nguvu kwenye matamanio yako kiasi ambacho ikifikia hatua ambayo unataka kuanguka, yale mambo uliyowekeza nguvu yanaweza yakakusaidia ukabaki kwenye position ambayo upo. Jamani, tunaelewana hapo? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa sababu kujisaidia mwenyewe ni rahisi kuliko kusaidiwa na mtu mwingine. Yaani for instance, una changamoto inayohitaji 100,000 lakini kwenye akaunti yako una milioni, unaweza ukawa na stress? Huwezi ukawa na stress. Kwa kuna wakati tunapitia changamoto tunashindwa kufikia hatua ambazo tunataka kuzifikia kwa sababu hatukujiandaa. Sasa kama mti unaweza ukatunza maji mpaka nyakati za ukame ukaendelea kusurvive, how about us human being ambao tumekuwa created kutokana na sura na mfano wa Mungu? Yaani sisi ambao tumekuwa created kutokana na sura na mfano wa Mungu tunashindwa kuelewa nyakati sahihi na nyakati ambazo sio sahihi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana cha kujifunza hapa, kitu muhimu sana cha kujifunza. Kwa hiyo jitahidi kuelewa Vitu ambavyo unatamani vitokee kwenye maisha ya kawaida. Sisi tunaelewana? Jitahidi kuelewa vitu ambavyo unataka vitokee kwenye maisha, kwa sababu ukishaelewa kwamba mimi ninataka kufika sehemu fulani, ikifikia hatua umekatishwa tamaa, ndio kama mti uliokatwa, utakuwa unaelewa bwana, mimi kwenye ground yangu nimewaweka watu kama 10 ambao wana ushauri positive. I can go to them and they can advise me positive things. Kwamba kuna watu ambao naweza nikaenda kwao na wakanishauri mashauri positive. Tunaelewana hapo jamani? Kwa ni muhimu ku act as anchoring roots. Kwa sababu anchoring roots huu tumejifunza, huu ni mzizi ambao unatunza maji muda mrefu na huwa unatoa maji kusaidia mizizi mingine kuendelea kuzalisha ili ile mizizi ilete maji kwenye huu mzizi mmoja. So ukiwa mwanadamu ukijiwekeza, ukiwekeza nguvu yako kwenye hiyo, itakusaidia hata unapofikia hatua umetaka kuanguka au kuna mambo hayaendi vizuri, utakuwa una watu ambao wanaweza kukusupport au una mambo yako binafsi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kukusupport na ukafika mbali zaidi. Jamani, tunaelewa? Sasa mtu yeyote akitengeneza roots au akitengeneza vitu vya aina hizi mbili, yani ukawa na anchoring roots na ukawa una feeder roots, yani ukatengeneza vitu ambavyo vitatunza, yani vitakusaidia wewe kuendelea kubaki kwenye position sahihi, lakini ukawa na vitu vingine ambavyo vinaipa nguvu hichi kitu kimoja ambacho wewe umekianzisha. Ina maana vile vidogo vidogo vikifa, hichi kikubwa kinaweza kikaprovide, na hichi kikubwa kinapotaka kufa, hivi vidogo nayo vinafanyaje? Vina provide. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho tunapaswa kukielewa hapo na itatusaidia. Sasa mazingira tumesema kwa sehemu kubwa yanachangia tabia za mwanadamu yoyote kwa 50%. Si ndio? Tumesema mazingira yanachangia tabia za mwanadamu yoyote kuwa nzuri au kuwa mbovu kwa 50%. Sasa ukipima 50% ni nusu ya 50. Kwenye 100, 50 ni nusu ya 100, si ndio? Lakini tumesema ile 50, 20 una acquire kutoka kwa wazazi, alafu 30 unazaliwa nazo. I mean 30 una acquire kutoka kwa wazazi, 20 unazaliwa nazo. 50 maana yake imechukua nafasi kubwa. Kwa mazingira kwa namna moja au namna nyingine yanatuaffect sisi kwa sehemu kubwa. Tunaelewana jamani? Leo uko hivyo ulivyo kwa sababu ya mazingira ambayo umekulia. Inawezekana ungekulia kwenye mazingira fulani ungekuwa una tabia fulani. Uko hivyo ulivyo kutokana na watu ambao wanakuzunguka. Tabia zako zipo hivyo kwa sababu watu wanaokuzunguka walikuwa wanafikiria hivyo unaofikiria wewe. Wanasema maamuzi tuliyoyafanya jana ni matokeo ya sisi ambao tulivyo leo. Sisi tunaelewana? Maamuzi unayoyafanya jana ni matokeo ya wewe ya leo yako. Yaani leo inategemea jana. Sasa mazingira yanadharisha mawazo. Kule nyuma tumejifunza kwamba kuna thoughts, kuna right people, kuna right thoughts, kwamba kuna mawazo sahihi na kuna fikra, I mean, kuna mawazo sahihi na kuna watu sahihi na mazingira sahihi. Sasa unapokuwa kwenye mazingira ni rahisi kuanza kupata mawazo. Ni rahisi kuanza kupata mawazo. Mazingira yanatupatia sisi mawazo. Kwa mfano, let's say kuna mtu amekuumiza, si ndio? Yule mtu amekuumiza kwa sababu umejiposition kwenye yale mazingira, si unaelewa? Sasa unapokuwa kwenye mazingira fulani ambapo kuna mtu anaweza akakuumiza, kwa hiyo yule mtu anakuumiza kweli, kwa sababu yule mtu yuko kwenye mazingira fulani. Tunapata stress kwa sababu tunakuwa tumejiposition kwenye mazingira ya kuwa stressed, na hatuwezi tukapinga hivi vitu vipo kwenye maisha. Kwa ni sisi sasa kuelewa kwamba mazingira yameniaffect mimi kwa namna ipi, kwa asilimia zipi. Jamani, tunaelewana hapo? Nilizungumza kule mwanzo kwamba hauwezi ukazuia watu wasiseme nini juu yako. Hauwezi ukazuia watu usisikie vitu ambavyo watu wanazungumza. Lakini ambacho unaweza ukazuia ni kuhakikisha yale mambo ambayo watu wanazungumza hayawezi yakaleta positive, I mean, hayawezi yakaleta negative impact kwenye nini? Kwenye ufahamu wako, kwa sababu kuharibikiwa kwa ufahamu ni chanzo cha kuharibikiwa kwenye maisha mazima. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu kukielewa hicho kitu. Sasa Mungu huwa anatusaidia. God can empower our mind.
But we must empower our wills. Mungu huwa anatusaidia kutupatia mawazo kwenye fahamu zetu. Yaani kuna muda ukikaa tu unaona limekuja wazo fulani kwamba ili ndoa yako iendelee kusimama zaidi, fanya kitu fulani kwa mume wako. Yaani ni mawazo ambayo Mungu huwa anayaachilia. Au unakuta umekaa unapata tu wazo kwamba ili kazi yangu iendelee kufika sehemu fulani, nifanye kitu fulani. Ni mawazo ambayo Mungu huwa anayaachilia. Sasa anasema God can empower our minds. Mungu anaweza akaipa nguvu, akazipa nguvu fahamu zetu, lakini sisi ni kazi yetu kuhakikisha tuna empower our wills. Ni sisi kazi yetu kuhakikisha tunakubaliana na vile vitu ambavyo Mungu anataka tufanyaje, tuvifanye kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu hawezi kukulazimisha wewe ufanye kitu ambacho hutaki kukifanya. Tunaelewana jamani hapo? Yaani ni kitu cha muhimu ukielewa kwamba Mungu kuna mawazo ambayo huwa anakupatia wewe. Mungu kuna namna huwa anakupa mawazo ya kufanya kitu fulani. Labda kuna kitu fulani ambacho umekuwa ukikifanya, kuna muda unakaa unasikia mawazo tu yanakuja kwamba hichi kitu unachokifanya sio sahihi, si ndio? Kuna muda umekaa unakuta yanakuja mawazo, mbona yule rafiki niliye naye sio sahihi, si ndio? Ni mawazo tu ambayo yanakuja, lakini sasa Mungu hawezi akakuforce wewe kuchukua hatua. Anayechukua hatua ni mtu binafsi. Jamani, tunaelewana hapo? Na unaweza ukachukua hatua nzuri au positive baada ya kuelewa nini ambacho unakitaka kwenye maisha yako. Sawa? Yaani kwa mfano, mimi labda ninataka kuhakikisha kila siku nakuja na somo jipya, si ndio? Kila siku nakuja na somo jipya ambalo tuweze kufundishana hapa. Kwa hiyo nitahakikisha ninajiposition kwenye mazingira ambayo nitakuwa naokoa muda. Sasa nikikutana na watu ambao wanataka kuchukua muda wangu, nitajizuia kutokwenda kule ambao kunanichukulia muda ili niendelee kukisimamia hichi kitu ambacho nafanya nakisimamia. Sio, unanielewa? Kwa hiyo watu wengi tunajikuta tunawekeza muda mwingi kwenye kumuomba Mungu atusaidie, lakini kuna vitu ambavyo Mungu hawezi akatusaidia, ila Mungu tayari ameshatusaidia, imebaki tu ni sisi kuchukua hatua ya kukifanya kile kitu. Sisi tumeelewa? Tumesoma hapa kwenye Mithali kwamba tumesoma hapa Mithali hii 10, Mithali hii 10 mstari wa 4, 10 mstari wa 4 kwamba atendaye mambo kwa mkono mregevu huwa maskini, si ndio? Yes, ni kanuni tu ambayo ipo. Ukifanya kazi kwa uregevu unakuwa maskini tu siku zote, lakini mkono wenye juhudi ndio ambao unafanya unatajirishwa. Kwa hiyo kitu chochote kile ukikitilia juhudi lazima utafikia hatua fulani nzuri na ya mafanikio. Kwa ukitilia juhudi kwenye kazi ambayo unaifanya, ile kazi lazima itaprosper, itafanikiwa. Ukitia juhudi ya kuhakikisha familia yako inakuwa familia yenye furaha au yenye mafanikio, lazima familia yako itafanikiwa. Jamani, tunaelewana hapo? Kwa hiyo Mungu huwa anatusaidia tu sisi kutupatia mawazo. Yaani hakuna kitu kingine ambacho Mungu anaweza akafanya kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu tu anaweza kukupa mawazo kwamba bwana, fanya kitu fulani utafika hapa. Sasa ni wewe kuamua kuchukua hatua. Ndio maana kila siku tunakumbushana, tunaelekezana nini tufanye ili tufikie kitu ambacho tunafanya tunakitaka. Kitu kingine anasema what you see and what you hear are small thing compared to what you think. Kwamba kile ambacho unakiona na vitu ambavyo unavisikia ni vitu vidogo sana ukilinganisha na namna ambavyo fahamu zetu zinakuwa zinafikiria kila siku. Fahamu zetu, wanasema kwa siku mwanadamu anaweza akafikiria mawazo zaidi ya 4,000 kwa siku moja, lakini mambo ambayo unayasikia ni machache. Sasa ukiwekeza nguvu kwenye vitu vinne tu ambavyo vinakuja kwenye fikra yako kila siku, unaweza ukafika mbali sana. Yaani ukiwekeza nguvu kwenye vitu vinne tu ambavyo unakuwa unavifikiria kila siku, wewe mtu utafika mbali. Kwa hiyo unaweza ukasikia vitu huko, lakini ukibase na ufahamu wako unafikiria nini, utakuwa mtu wa tofauti. Kitu kingine, it was easier to deliver Israel from the power of Pharaoh than from the power of their own thinking. Unajua ilikuwa rahisi Mungu kuwatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao, si ndio? Mungu alifanya juhudi akamtumia Musa, tunasoma kule, akawatoa wana wa Israeli mpaka kuwatoa kwenye mikono ya Farao, lakini ilichukua muda mrefu na ilikuwa ni kazi ngumu sana kubadilisha namna ambavyo wale watu walikuwa wanafikiria. Ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Na hakuna kazi ngumu kama kazi ya kumbadilisha mwanadamu vile ambavyo anafikiri. Unajua mwanadamu akishaamini kwamba mimi siwezi kufanikiwa, iko hivyo. Na Mungu huwa anafanya kazi kulingana na namna sisi tunavyofikiri. Ukifikiri kwamba mimi ndoa yangu hakuna namna itatoboa, there is no way out, hautatoboa. Ukifikiria kwamba mimi maisha yangu yatakuwa hivi, nitakuwa tu ni mtu mwenye huzuni, mwenye stress, there is no way out, utaendelea kuwa hivyo hivyo, kwa sababu Mungu anafanya kazi kulingana na mipaka ya sisi tunayofikiri. Ndio maana anasema ilikuwa rahisi Mungu kuwatoa wana wa Israeli kule mikononi mwa nani? Mwa Farao. Lakini haikuwa rahisi Mungu kubadilisha namna wanavyofikiri. Kwa sababu gani? Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa kama tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake sisi tunafikiri kama Mungu anavyofikiri. Ni kazi yetu sasa sisi kuhakikisha tunafikiri namna inavyotakiwa kufikiri ili maisha yetu yawe vile ambavyo yanatakiwa kuwa. Unajua Mungu alivyomweka mwanadamu kwenye huu ulimwengu, sawa? Tayari Mungu kuna vitu ambavyo alikuwa ameshaviweka tayari. Mungu aliweka miti, Mungu aliweka ardhi, Mungu aliweka kila kitu. Mungu aliishia pale baada ya kumweka mwanadamu. Ndio maana unaona rais yeyote akija Tanzania, si ndio? Anakuwa hana mamlaka kama anapokuwa kwenye nchi yake. Vile vile hata rais wetu Samia Suluhu akitoka hapa akaenda Zimbabwe, hatakuwa na mamlaka kama alionayo huku. Jamani, tunaelewana? Ndio maana rais yoyote anapotoka nchi moja kwenda nchi nyingine, akifika ile nchi huwa anafuata taratibu zilizowekwa na ile nchi. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Mungu anatuheshimu sisi kama yeye. Anatuchukulia sisi kama miungu wadogo. Yaani sisi tuna nafasi ya kutawala hapa duniani. Yaani ni sehemu yetu ambayo Mungu ametukabidhi. Kwa Mungu hana mamlaka yoyote hapa duniani. Kwa sisi ni kazi yetu sisi kuhakikisha yale matamanio tulionayo tunayaweka kwenye uhalisia. Na wanadamu wengi huwa tunaishia kutamani, natamani nipate mume bora, natamani niwe na maisha mazuri. Lakini je, umejiposition kwenye nafasi ambayo vile vitu unaweza ukavipata? Haijalishi utaomba kiasi gani, you will just stay in church praying 24 hours. Unaweza ukakaa kanisani unaomba masaa 24. Mungu hawezi kushughulika na maombi yako kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu tayari ameshatupatia. Ni sisi tu kuchukua hatua. Unajua wakati ambapo sisi tunasubiria Mungu atupe majibu, na Mungu naye anasubiria tuchukue hatua kwenye vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo Wakristo wengi tunapoteza muda huko makanisani, hatuwekezi muda kuelewa the authority, the mandate that we have in us. Sawa? Tunayo mamlaka tayari ambayo tumepewa ya kufanya kila kitu kiwe ambavyo namna ambayo sisi tunafanya, tunataka. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo lengo la kukutana hapa kila Jumapili jioni ni kwamba tunataka kitu cha kwanza sisi tuwe sehemu ya badiliko. Sawa? Sisi tukiwa sehemu ya badiliko ni rahisi zaidi kuleta badiliko kwa watu wengine. Maisha yetu sisi yakibadilishwa, ndio maana kila siku tunajifunza kuhusu namna ambayo tunaweza tukajisaidia sisi kubadilisha, kutransform our mind, kubadilisha fahamu zetu ili tufikie kule ambako tunataka kufika. Na by the way, ni vizuri zaidi kuhakikisha wewe unakuwa responsible na maisha yako, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa responsible na maisha yako, si ndio? Kwa sababu unaweza ukaona ukiwa mtu mwenye stress, sawa, labda stress hizo kuna mtu amekuwa sababu ya yule mtu kukupa stress. Na mara nyingi mtu yoyote anapokupa stress, yeye anaweza asiwe na stress, akawa tu na furaha na mambo mengine yanaenda. Sasa madhara ya wewe kuziaccept those stresses, ndio mwisho wa siku unajikuta unaumwa vidonda vya tumbo, unashindwa kula. Kama ulikuwa unafanya kazi zako, kazi zako hauzifanyi katika ubora unaotakiwa, ni kwa sababu umeruhusu zile stress zimeaffect nini maisha yako. Kwa hiyo mwana TWT, usiruhusu mambo fulani ambayo yanaweza kukukwamisha kufika kule ambako unataka kufika ya affect maisha yako. Unaelewana hapo jamani? Yes. Kwa hiyo wewe ukiwa wakala wa mabadiliko, ukiwa tayari kuruhusu ufahamu wako ubadilike, ndipo unapoweza kufika kule ambako unataka kufika. Ukizuia fahamu yako Tofauti na ambavyo unafikiri, utakuwa vile vile. Kule mwanzo nimesema no, ilikuwa ni somo lililopita, kuna somo nitaliposti YouTube kwamba changamoto nyingi tunashindwa kuzitatua kwa sababu unapoingia kwenye changamoto ukitumia akili ile ile uliyokuwa nayo wakati unaingia kwenye changamoto, basi ile changamoto hauwezi ukaitatua. Mara nyingi watu huwa tunataka kutatua changamoto zetu kwa kutumia akili ile ile tuliyokuwa nayo wakati tunaingia kwenye changamoto. Kwa maana yake hauwezi ukatoboa, kwa sababu kama mimi nimejikuta nimepoteza leo milioni 1 kwa sababu nimekutana na marafiki tu akanishauri, bwana, twende sehemu fulani tukale bata, tukaenda. Maana yake nikaendelea kutumia akili ile ile kila siku, maana yake mimi nitakuwa napoteza milioni 1 kila siku. Ili utoke kwenye changamoto ambayo uliopo, lazima ukubali kutafuta maarifa mapya, kutafuta akili mpya ya tofauti zaidi ya ile ambayo uliokuwa nayo mwanzoni. Ndio maana mtu anapodumbukia kwenye shimo, sawa, kama shimo lile ni refu, sio rahisi kujitoa mwenyewe. Yaani kuna wakati ambapo unaweza ukaanguka, hauwezi ukajitoa mwenyewe mpaka aje mtu akufanyaje, akuvute. Sasa kwenye maisha haya tulionayo, ukisubiri mtu aje akuvute, hayupo atakayetokea, maana yake kwa sababu kila mtu anadili na maisha yake. Mtu akukuvuta ni wewe mwenyewe. Na unajivutaje kutoka kwenye shimo ambalo ulipo? Unaweza ukajichomoa kwenye shimo ambalo ulipo kwa kutafuta maarifa mapya kama haya ambayo tunashare hapa leo, kwa kutafuta marafiki wapya ambao watakupatia vitu vipya positive, mambo ambayo yatakusaidia kusogea hatua moja au nyingine. Usipoamua kuchukua hatua, hakuna mtu ambaye atakuja kuchukua hatua kwa niaba yako. Ndio maana tunajifunza kwamba uelewe nini matamanio yako. Kama unataka kufika sehemu fulani, wewe mwenyewe ndio unatakiwa uwe wakala, ujisimamie mwenyewe. Yaani unajua ukizoea kusimamiwa hautafika kule ambako unataka kufika. Ndio maana kila siku tunajifunza hapa, tukiondoka hapa ni kila mtu anakwenda kukiapply kile ambacho umejifunza. Sasa kama utakuwa ni kila siku tunakutana Jumapili jioni tunafundishana, wewe unayaacha hapa tuliofundishana, maana yake utakuwa mtu ambaye haujakubali kubadilika. Na sisi hatutaki mtu ambaye hataki kubadilika. Tunahitaji kuendelea kukaa na watu, kujifunza na watu ambao wamekubali kuwa mawakala wa badiliko. Kwa hiyo wewe ukiwa wakala wa badiliko, kwa sababu unajua watu wengi wanajifunza kutokana na vile ambavyo sisi tunaenenda. Wanasema hata mtoto huwa anajifunza sio vile unavyomwambia. Ukimwambia mtoto acha, usishike hicho, anaweza akaacha, lakini mtoto mara nyingi huwa anajifunza vizuri akikuona wewe unafanya nini. Wanasema mzazi, kama unaona kitu fulani hautaki mtoto wako asikifanye, basi usikifanye. I mean, kama unaona unafanya kitu ambacho hautaki mtoto wako akifanye, basi na wewe acha kukifanya ambacho unafanyaje, unakifanya. Umewahi kuona kuna wazazi wanawaambia watoto wao usiangalie movie, movie ni mbaya, lakini yeye mzazi amekaa kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka asubuhi anaangalia tamthilia. Sasa unategemea huyu mtoto ataacha yeye kuangalia movie? Mara nyingi watoto wanafanya vile vitu ambavyo sisi tunafanyaje, tunavifanya. Kuna watoto ambao, kwa mfano mimi wakati nasoma Arusha, kuna watoto ambao walikuwa wanasema mimi nimezoea kumuona baba anampiga mama, sasa kwa nini mimi nisimpige mke wangu? Mke ili akupende lazima afanyaje? Apigwe. Sasa unaona mzazi unaanza kutengeneza mazingira mabaya ya watoto wako kwa sababu tu haukuwa transformed, ufahamu wako haukuwa na maarifa. Kwa mzazi ukijiposition kwenye nafasi nzuri, unajua of course wote hapa kuna ambao tumeshakuwa wazazi na kuna ambao tunataka kuwa nini? Wazazi. Tukijiposition kwenye mazingira mazuri, wazazi wetu hawatapitia mambo ambayo tumeyapitia sisi. I mean watoto wetu, yes. Thank you. Watoto wetu hawatapitia mambo ambayo sisi tumefanyaje? Tumeyapitia. Unajua of course kwa sehemu moja au sehemu nyingine inawezekana tunayapitia haya tunayoyapitia sasa kwa sababu ya wazazi wetu. Ila kwa kuwa tumeshaelewa kwamba wazazi wetu hawawezi wakatutoa kwenye shimo tulilodumbukia, tunaweza tukajitoa wenyewe. Ndo sisi sasa ni kazi yetu kuhakikisha tunaanza kutengeneza mazingira ya kufika kule ambako tunataka kufika. Ndio maana wazazi, mtoto akishafikisha miaka 18 anakwambia sasa, mwanangu, mimi nimetimiza nilichotaka kukitimiza kwako, sasa wewe unaweza ukaanza kujipigania. Kwa mfano mimi nilipomaliza chuo, mzazi wangu aliniambia, Peter bwana, nimefanya nilichotakiwa kukifanya kwako. Sasa kuanzia leo mimi nategemea wewe ndio unisaidie Mimi. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi uliofika imefikia hatua ambayo wewe ndio unakuwa tegemezi, watu wanakutegemea. Sasa watu wakikutegemea na wewe uko hivyo ulivyo, hautafika kule ambako unataka kufika. Jamani, nashukuru sana. Tuliandaa hicho kitu tuweze kujifunza siku ya leo, na asante.